Ya nchi. Sasa twende kwenye kitabu cha Zaburi. Mungu anasema mbingu ni mbingu za Bwana, lakini nchi amewapa wanadamu. Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 16. Zaburi 115 mstari wa 6. Oh, sorry. Hapo nimekosea neno hili. Bwana asifiwe. Samahani, labda kwa sababu ya uharaka. Lakini 16. Okay, 16, sorry. Yeah. Asante sana. Asante kwa kunisaidia. Neno la Mungu linasema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi nimewapa wanadamu. Sema mbingu ni mbingu za Bwana. Sema mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu. Kwa kawaida ya Mungu kwenye nchi hapa tulipewa sisi, ila kule juu kwenye masayari, kwenye sijui manini huko usiguse, hapa kuhusu. Ndio maana masayari yako mengi lakini hayagongani. Mungu ameyaweka kwenye mpango. Wanasayansi wanajua vitu vyo kwenye anga ni vikubwa mno, vingi sana, lakini kila kitu kinaenda kwa mpango wa Mungu, hakuna kinachoharibika. Sasa hapa nchi au duniani tumepewa sisi, umepewa wewe. Na ndio maana Mungu kwetu sisi ni mbia. Mungu hawezi kufanya jambo bila wewe, kwa sababu Mungu ni roho. Kwa sababu yeye ni roho, anahitaji mwili ili afanye kazi. Kwa hiyo huyu Mungu sasa hawezi kufanya jambo lolote bila wewe. Na ndio maana tuko hapa, lazima ujitambue. Tuangalie mifano midogo tu. Tumwangalie Nuhu. Wakati Mungu anataka kuokoa kile kizazi, Mungu angeweza kufanya mwenyewe safina. Akamwambia Nuhu, ninaona hapa hali ya hewa imebadilika, nataka kuua watu wote. Sasa cha kufanya, tengeneza safina. Kwa nini Mungu asitengeneze mwenyewe? Au asiwatenge wale watu wa haki akaweka kwenye mlima sehemu fulani? Lakini akamtumia Nuhu, kwa sababu Mungu alishajiwekea sheria kwamba yeye ni roho, akitaka kufanya kazi anahitaji mwili. Nuhu akatengeneza safina, akaikamilisha safina, ikaanza kazi kama alivyokusudia. Lakini tuachane na Nuhu, twende kwa Musa. Mungu wakati anataka kuokoa wana wa Israeli, Mungu alikuwa na uwezo mkubwa sana wa kwenda kwa Farao mwenyewe. Akamwambia Farao, achia watu, anaweza. Lakini Mungu anamvizia Musa kwenye kichaka. We Musa, hamia damu, unafanya nini hapa? Mbona na viatu vua, patakatifu. Sasa Musa, nataka uende kwa Farao. Musa anamwambia sasa Mungu, niende kwa Farao, mimi niendeje? Kwanza wewe Mungu gani? Akamhoji maswali mengi, wengi tunafahamu Biblia. Kweli si kweli? Lakini kwa nini Mungu asiende mwenyewe? Mungu kwa sababu ni roho, ilibidi amtumie Musa kuokoa wana wa Israeli. Hata shetani mwenyewe ni roho. Kwa sababu ni roho, hawezi kufanya kazi bila mwili, ndio sheria. Bwana Yesu asifiwe. Shetani naye kwa ujanja akaenda akazima kamwili kanyoka. Ina kamwili mwili fulani hivi, yani kamwili kanaeleweka. Ni sasa kuta unaenda kwa mganga wa kienyeji, halafu vibuyu vinaelea vinaongea, unaweza ukakimbia. Au Mungu atokee, sauti linaunguruma, mimi ndiye Mungu wa Israeli, nimekuja kukuokoa, unaweza ukakimbia. Ndio Mungu kwa kawaida anasema huwezi kuniona ukaishi. Kwa hiyo Mungu anapokuja lazima atumie mtu. Hata shetani lazima atumie mtu. Akatumia nyoka, akaongea na Hawa, akamlaghai. Hata hivi tunavyoongea, watumishi wa shetani lazima wavae mwili. Ndio waganga wa kienyeji, ndio hao Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu naye sasa anafanya kazi pamoja na wanadamu. Mungu ametupa taifa hili ambao tumepata neema, tumepata ufunuo wa kuja kushirikiana na mtumishi wa Mungu ambaye amepewa maono. Usijidharau, wewe sio mtu wa kawaida. Ndani mwako kuna kitu Mungu amepanda kwa ajili ya kuokoa taifa la Tanzania. Tatizo la watu wanajiona ni raia wa kawaida. Mungu yeye ana nguvu, ila Mungu hawezi kutumia mamlaka yake kufanya kazi bila mtu.